Mwenyekiti wa Konferensi Nyanda za Juu Kusini amefungua rasmi mikutano ya kambi la huduma wezeshi ya Kiadventista wa Sabato Union Mission ya Kusini mwa Tanzania inayoendelea katika chuo cha Uhasibu Mbeya. Mwenyekiti wa konferensi hiyo mchungaji Toto Ndege Bwire Kusaga akizungumza na washiriki wa kambi hilo wakati wa ufunguzi amewataka kuendelea kumtumaini Yesu na kuitumia mikutano hiyo kama chachu ya kusonga mbele kiimani.
Kwa sababu umeelewa kwamba mtu fulani ndiye aliyekuwa chanzo, na ukiishi hivyo utaishi mtu mwenye matumaini, utaishi mtu mwenye kutegemea. Na ndio maana inasema nitakwenda, ninatoa pendekezo kwako mara baada ya mikutano hii, ukirudi, ukienda, nenda ukimtumaini Yesu, nenda ukimtegemea Yesu. Baada ya maneno haya, nipende kusema kwamba kambi la watu wenye mahitaji maalum mwaka 2025 limefunguliwa rasmi.
Naye mkurugenzi anayesimamia idara hiyo katika Union Mission ya Kusini mwa Tanzania mchungaji Philbert Mwanga amesema mikutano hiyo imehusisha majimbo madogo yote yanayoundwa na mikoa 18 huku wajumbe zaidi ya 600 wakihudhuria katika kambi hilo.
Tupo hapa Mbeya katika mkutano mkubwa wa Union nzima ambayo imebeba field zote na conference zote, tukiwa na wajumbe kutoka maeneo mbalimbali mikoa jumla yote 18. Kuna wajumbe ambao wamehudhuria zaidi ya watu 600 kuelekea 700 mpaka sasa. Tumebarikiwa sana kwa sababu malengo makubwa ni kuwaleta watu wa imani mbalimbali bila kujali dhehebu ama imani yake. Na kwa kweli nusu ya mkutano ni watu kutoka imani mbalimbali ambao Bwana ametubariki kuwa nao katika mikutano hii.
Aidha, miongoni mwa wakufunzi wa kambi hilo, mkurugenzi wa idara ya elimu Jimbo Kuu la Kusini mwa Tanzania Dr. Devota Shimbe ametoa rai kwa makanisa na washiriki kwa ujumla kuendelea kuweka miundombinu iliyo rafiki kwa watu wenye mahitaji maalum na kuzingatia taratibu za ibada zinazowafaa.
Niyaombe makanisa waweze kufufua watu walio na uvumilivu wanaoweza kuwahudumia watu hawa kwa uzuri. Ibada zao zifanyike, na hata ikiwezekana wahudumiwe wao sawa na watu wengine kwa kukidhi mahitaji yao. Mahali pa vyoo pakae vizuri ambapo wanaweza kutambaa au kwenda kuendesha magari yao na kufika kule. Lakini mahali pa ibada, ibada isiwabague hawa watu. Mungu, narudia kusema, amewaumba, ameruhusu wawe hivyo kwa mapenzi yake. Bado wana uwezo mkubwa wa kupokea neno la Mungu na wao ni raia wema kabisa wa ufalme ujao.
Frenki Sasuma ni miongoni mwa washiriki wa kambi hili, naye anaeleza jinsi anavyonufaika na kubarikiwa na fursa hii iliyowakutanisha pamoja, kubadilishana mawazo na kushiriki uzoefu wa aina mbalimbali.
Binafsi najisikia vizuri sana kuhudhuria mkutano huu kwa sababu naona pengine jamii inakuwa inatuona ni kama hatuna ile haki ya kuparticipate au kushiriki katika pilika pilika za kijamii. Pengine na sisi inatutia moyo kujiona kuwa sisi tuna mchango mkubwa katika maendeleo ya jamii.
Kambi hili ni la 9 tangu kanisa lianze kuratibu na kuweka mpango maalumu wa kuwawezesha wenye mahitaji maalum, huku mikutano hii ikionyesha ukuaji na matokeo chanya kwa jamii na kanisa. Kutoka Conference ya Nyanda za Juu Kusini, mimi ni George Mutarogwa, Hope Channel.